Na kutoka hapa studio tunarejea tena Pwani. Safari hii tunakwenda katika kaunti ya Kilifi, kwani wanaharakati wa jamii ya Mijikenda wakiwemo wasanii sasa wameanzisha kampeni dhidi ya mimba za mapema ambazo zimekuwa kero katika kaunti hiyo ya Kilifi. Juhudi hizo zinawataka wazazi kurejelea mila kwenye kampeni hiyo yenye maudhui ya Niache Nikomae. Zomolo Wanje anatupasha taarifa hiyo kwa kina.
Kupata kwa njia iliyo safi kabisa kutoka hapo studio zetu jijini Nairobi, na hapa niko katika kaunti ya Kilifi ambapo wanaharakati mbalimbali kutoka jamii ya Mijikenda wameanzisha mpango kabambe wa kupambana na jinamizi la mimba za mapema ambalo limekithiri katika kaunti hii.
Lengo kuu lenyewe ni kutaka kuhamasisha jamii juu ya masuala yale ambayo ni ya maisha ya mtoto wa kike ya baadaye, ama ya maisha hata kijana yoyote ya baadaye, afate mwelekeo ambao ni mwema. Kuhamasisha jamii ambayo inaishi hapa pwani juu ya ndoa za mapema, mimba za mapema na vile vile vijana kuharibiana maisha.
Kuna janga ambalo limeingia hivi sasa tunavyozungumza, ni kwamba kila mwaka takriban wasichana 17,000 wanadungwa mimba wakiwa darasa la 7 ama la 8. Ni jambo la kusikitisha sana hilo, ambapo kuna kizazi kikubwa sana cha watu ambao hawana tegemeo maishani kwa sababu mama zao hawana tegemeo maishani.
Basi wanaharakati hao wanapendekeza kwamba jamii katika eneo hili linastahili kurejea mtindo ule wa kuwakagua wasichana ili kuhakikisha kwamba wanaogopa, hivyo basi kukosa kupata mimba za mapema kama ilivyo sasa.
Wazazi wakague, hasa wamama wakague watoto wao wasichana ubikra wao. Je, mweza kuukumaza mwanzo ukakuwa katika ule utamaduni wetu ambao tumelelewa nao.
Sisi wazazi wa kike tujikaze na wasichana wetu, hata kama ni kuwaangalia, tuwaangalie vizuri sana hao wasichana, sababu wavulana hawana neno, wanatuharibia sisi wenye wasichana. Sasa huo utakuwa ni mzigo mkubwa sana.
Tunaita wadau wote tushikane mikono na tuweze kufanikisha hili jambo, kwa sababu mambo ya kulaumiana na kuitana majina na kujaribu kuhakikisha kwamba lililoharibika limeharibika kwa sababu ya mtu fulani kukosa kufanya jambo fulani.
Kutoka hapa kaunti ya Kilifi basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwajuza zaidi kuhusu jinamizi hili la mimba za mapema kutoka kaunti hii ya Kilifi.